Hapana, ila mwimbaji, si unajua mwimbaji ukiwa mwimbaji wa taarabu unaweza ukaimba nyimbo ya aina yoyote, kama ya dansa, kama ya R&B, kama ya hip hop, unaweza ukaimba tu. Sasa Diamond alipenda mwenyewe kwa sababu aliimba mahadhi ya mduara, kama mama njoo ni tushirikiane. Kamwambia sawa, njoo fanya hichi nafanya hichi, mimi nikaenda nikamfanyia, nikajaribu kufanya. Kwa hiyo nashukuru watu wameipenda.
Umefikiria kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki na labda kwenda upande wa Afrika Magharibi kama anavyofanya Diamond?
Napenda sana na mimi, lakini sijapata ule muunganisho wa kufika kule, lakini inshallah na mimi nitajaribu kwa kila njia tu nipate nivuke na mimi, labda naweza kupata mtu tukafanya naye collab, nikaimba mimi kipande changu cha taarabu, akafanya vitu vyake, tukachanganya vitu, ni vitu vizuri vinakuwa.
Taarabu imebadilika sana tukiangalia tangu enzi za mababu zetu mpaka sasa hivi. Mambo yamebadilika. Wakati wa enzi zao ilikuwa taarabu ikichezwa watu wanakaa chini karibu dakika 40 mziki tu, hamna maneno mengi mengi. Kama ni mziki wa mahadhi ya mapenzi ni hayo hayo. Sasa hivi naona kidogo hii rusha roho kidogo ina ukali wake.
Iko na hiyo tarabu ya hiyo tarabu unaosema wewe, hiyo bado ipo. Sisi kule kwetu Dar es Salaam tunaita gusagusa, na kule Zanzibar iko Culture Musical Club na Malindi wao wanafanya tarabu kama hizo, lakini bado iko. Lakini sasa sisi tunaingia katika modern tarabu tena, unajua tena.
Lakini kuna watu wanasema wakati mwingine mnavuka mipaka kidogo, inakuwa ina maneno makali makali. Sijui utasema nini
Ni kweli, si unajua vijana wa sasa hivi hawawezi mafumbo. Ukiwafumbia kama vile zamani unasema tunaliimba tofaa nini mambo kama hayo hayawezi. Wewe hata wewe mwenyewe ukiimba, kuna vitu ukiimba mtu anakuja kuuliza pale, yani umekusudia nini? Na wakati kila kitu kiko wazi. Kwa vijana wa sasa wanapenda sana vitu vya uwazi kabisa.
hapo. Umezungumzia kwamba modern taarab inapendwa na kila mtu. Labda tuangalie mambo ya kipato. Sijui labda maisha yako yamebadilika vipi tangu ulivyoingia katika hii fani ya muziki?
Kusema kweli, kwa muda niliofanya kazi hii mpaka leo sina maisha ya mazuri ya hivyo. Hatuna kipato kikubwa cha hivyo, lakini si haba riski unapata, unasomesha watoto, unakula vizuri, una kijigari chako unatembea nacho, una kijibanda chako watoto wako wanaishi.
Kweli.
Si haba, na unakwenda nje ya nchi, unakwenda kama hivi nimekuja huku, unakwenda huku na si haba, unashukuru.
Kwa hiyo nashukuru.
Lakini kama ni nchi za wenzetu ambazo mziki unahifadhiwa na unatunzwa na unakuwa una nini, ningekuwa niko mimi nadhani ningekuwa tajiri mkubwa sana. Maana
Sasa tumwangalie kama Diamond ameanza juzi juzi na pesa anazo mashallah. Sasa kuna tofauti gani ama tofauti ipi kati ya muziki wa taarab na Bongo Flava? Kwa nini wao weko juu wanakuwa na pesa za kutosha kiasi hicho na nyie mnasema?
hawautilii maanani sana mziki wetu kule kwetu, tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava inapewa kipaumbele sana, kama tuseme mfano media zote kila muda Bongo Flava, lakini sisi tunakuwa na kipindi maalum cha taarab tu.
Ukiangalia kipato chako zaidi kinatokana na mauzo ya muziki wako ama labda ni shows?
Show ndo zinazonipatia kipato. Mauzo ya mziki hayana faida yoyote, sababu kwetu tunaweza kutoa mziki nyimbo sasa hivi watu wakisikia kwenye redio tu wanainyonya, kesho unaikuta inauzwa shilingi 500 500.
Umecheza miziki mingi sana, umetunga nyimbo kadhaa wa kadhaa. Sijui labda kuna moja ambayo unaipenda sana na utuambie labda kwa nini unaipenda hiyo nyimbo sana hivyo.
Mimi nazipenda nyimbo zangu zote takriban, lakini nataka ni labda kuna nyimbo ambazo nimeshazifanyia video ni vizuri kwa sababu tuko kwa TV. Ukiimba na video mtu akiona inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Popote niingiapo heshima inatawala, Marekani nshatakiwa sana, malkia wenu wacha nizikoge dola. Mimi mama Afrika bwana, wanovamia mji wananihara, tena mimi ni mtamu sana, oh, mstaarabu tena niko imara, nami ni Maulana wo, ameniumba kwa dongo la kung'ara. Tanzanite itasubiri sana, na dhahabu itavuta subra. Nimesifiwa ye na Obama, kanambia Kopa, mashallah.